Bwana, mambo vipi mdau wangu? Leo nina elimu ambayo nimekuletea kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, na elimu ambayo nimekuletea leo ni kuhusiana na mambo 10 ambayo yatakufanya wewe upunguze gharama za ujenzi ukiwa unaanza ujenzi wako. Na hii elimu ni kitu cha msingi sana, so ningeomba unisikilize mwanzo mwisho kama ni mtu ambaye unatarajia kufanya ujenzi ama ni mtu ambaye hupo kwenye ujenzi. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiumia sana kwenye masuala mazima ya kujenga, wamekuwa wakitumia gharama nyingi sana kwa sababu hawafati hizi kanuni, hawafati maneno ya watu ambao wanajua ujenzi, ushauri na nini. Wamekuwa ni watu ambao wanakurupuka sana. So sikiliza mwanzo mwisho ili usio miongoni mwa watu ambao wanakurupuka kwenye swala zima la ujenzi. Na ili uweze kunielewa vizuri, inatakiwa unisikilize mwanzo mwisho. Lakini kabla sijaanza kuelezea hatua kwa hatua, inabidi usubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification pindi ambapo tutakapokuwa tunaposti video zetu. So moja kwa moja tuelekee kwenye rules number 1. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua kwenye ujenzi ni chaguo bora la kiwanja. Chaguo bora la kiwanja ni kitu cha msingi sana ambacho kinapunguza gharama za ujenzi. Tumeona watu wengi wamekuwa wakijenga kwenye maeneo ambayo yana makosti, maeneo ambayo yana vichuguu, maeneo ambayo yani ujenzi wake unakuwa ni mgumu sana. So kabla hujaanza ujenzi na bado hujapata kiwanja, hakikisha unapata kiwanja kilichokuwa bora ili kikuepushe na gharama za ziada ambazo utakazokuwa unazitumia kabla ya kuanza ujenzi wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha upate kiwanja kilichokuwa bora, kiwanja kilichokuwa tambalale. At least unaweza ukafanya kitu ambacho kitafanya nyumba yako isiingie gharama nyingi sana, kwa sababu nyumba ikishakuwa labda ina kilima, ina kichuguu, bi maana kwamba nyumba yako itaingia tofali nyingi upande mmoja. Lakini pia ukinunua kiwanja sehemu ambayo gari haipitiki, utapata gharama ya watu kubeba materials kupeleka mpaka site. Kwa hiyo ni full changamoto. So ili usikutane na changamoto hizi, hakikisha unapata kiwanja sehemu bora ambayo unajua ni rafiki na itapunguza gharama kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi utakaokuwa unauanza. Lakini rules namba 2 ni chagua ramani nzuri na rahisi. Yani kwenye ramani ndio maana unatakiwa ufanye choice. Yani good choice inahitajika sana kwa sababu ramani ndio msingi mzima wa nyumba yako, ndio picha ya wewe unaenda kufanya kitu gani. So ukifeli kwenye kuwa na ramani nzuri ni sawasawa na mwanaume ambaye amefeli kuoa mwanamke bora, kwa maana atakuwa na changamoto nyingi sana kwenye ndoa yake. So hata wewe ukifeli kwenye swala zima la kuchagua ramani iliyokuwa rahisi na nzuri, utakuja kupata changamoto nyingi sana kwenye ujenzi, kwa sababu itakugharimu, lakini pia nyumba yenyewe huenda usimalize. Kwa mambo mengi utakutana nayo kwenye swala zima utakapokuwa umeshindwa kuchagua ramani nzuri na rahisi kujengeka. Lakini rules namba 3 ni kufanya utafiti wa kutosha. Watu wengi wamekuwa hawafanyi utafiti wa kutosha, na hili niliweke wazi ama niliweke sawa kidogo. Umeona kwa mfano hii channel yangu, unakuta mtu ana habari nayo kabisa, lakini anafanya ujenzi, anifuatilii, asikilizi naongea nini, yeye kutwa kumsikiliza labda Juma Lokole na mambo ya udaku udaku, vitu ambavyo sio vya msingi sana kwenye maisha, ni vitu tu vya kusikiliza alafu unaachana navyo. Lakini yeye ndo amejiconcentrate huko kwa ana ule tunaweza kusema utafiti wa kutosha, na utafiti unaupata kwa watu kama sisi, unatusikiliza, unatufuatilia. Tuko wengi tunaofanya vitu kama hivyo, unatufuatilia. Umeona bwana, yani kila tunachofanya unatuangalia, una view, kila post una view. Lengo ni kujifunza, hata kama utakuja kunipa kazi mimi, lakini unatakiwa ujifunze namna ambavyo unatakiwa kuingia kwenye ujenzi, ujiandaaje, ufanye nini, nini kinahitajika. Elimu kama hizi maana yake utazipata huku. So utafiti wa kutosha kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi unahitajika. Lakini pia na rules namba 4, tumia vifaa mbadala. Hapo kwenye vifaa mbadala ningependa kidogo nitoe ufafanuzi. Vifaa mbadala maana yake unaweza ukawa unahitaji kifaa fulani ambacho kina gharama sana. Labda tutolee mfano, for example, labda unahitaji tiles ya 80,000, lakini kuna boxi ya shilingi 25,000 ama kuna boxi ya shilingi 30,000 ambayo ina quality tu nzuri, isipokuwa labda imepungua tu labda decoration fulani. So hivyo ndo maana ya kutumia vifaa mbadala. Wanasema usijitutumue mwisho wa siku ukaona ujenzi ni mbaya, ukauchukia ujenzi, ukaona kama ujenzi ni kitu ambacho yani hakifai kwenye kukifanya au ni gharama kubwa sana. So minimize kwenye vifaa vyako, tumia vifaa mbadala, vifaa ambavyo unajua kabisa hivi una uwezo na unavimudu. Lakini rules namba 4 Simamia vyema manunuzi na ujenzi. Watu wengi wanakushindwa kusimamia vyema mipango yao. Yaani mtu anakuwa mtu wa kuagiza agiza tu, anaagiza hadi wewe anaagiza kwenye swala zima la ujenzi asimamii. Yeye ni mtu ambaye amekuwa anakaa mbali kabisa na ujenzi. Sasa hiki ni kitu ambacho baadaye nyumba ya kujenga kwa milioni 10 unaijenga kwa milioni 20, nyumba ya kujenga kwa milioni 30 unajenga kwa milioni 60, kwa sababu yule unayemwagiza naye ana mahitaji yake, ana shida zake, unamuaminije? Kwa hiyo jitahidi usonge front wewe mwenyewe, na ndio maana sisi kwenye sekta hii huwa tunasema hata kama tunatoa quotation ya nyumba, bwana hii nyumba itakosti milioni 15, huwa hatuchukui pesa yako. Unatakiwa uingie mwenyewe kwenye hardware, ununue material, tuwekee site, lengo na dhumuni na wewe upate kujua kwamba hiki kinauzwa shilingi kadhaa, hiki kina, sababu ujenzi unaweza ukajenga leo ukatamani kujenga tena. So unakuwa ni mtu wa ujenzi ambaye unajua tofali inauzwa shilingi ngapi mpaka inafika site kwa shilingi ngapi, nondo zinauzwa shilingi ngapi. Ndio lengo letu, kila mtu apate elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, kwa sababu mtu anapopata elimu na anapopenda kufanya ujenzi, hata riski zetu sisi mafundi zinakuwa kubwa, kwa maana zinakuwa zimetanuka, tumetanua wigo, tunatoa inspiration kwa watu waweze kujenga, kwa maana tunatanua wigo wa kazi zetu. Lakini namba 6, chagua msimu sahihi wa ujenzi. Kuna watu kipindi cha mvua wao ndo wanatamani kufanya ujenzi. Sasa hii ni mbaya sana, kwa sababu kipindi cha mvua tunafahamu ni kipindi fulani ambacho kila kitu kwa Dar es Salaam mara nyingi kinakuwa kinasimama hivi, kwa sababu watu wa Dar es Salaam na mvua ni tofauti. Na huwezi kujenga kwenye mvua kwa sababu simenti haiwezi kudumu, yani kwa maana kwamba huwezi kuchanganya udongo wa simenti ikiwa mvua inanyesha, maana yake ile nilu ambayo ndo dawa yenyewe itaondoka na maji, kwa hiyo utapata kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia ukijenga wakati wa mvua huwezi kupiga plasta, simenti itamwagika chini, udongo litaondoka. Pia huwezi kujenga, yani kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukijenga kipindi cha mvua ni changamoto. Kwa hiyo hata kama umepiga hela zako kipindi cha mvua, tulia, kwa sababu mvua haiwezi kuendelea ndani ya miezi mitatu. Mvua ni mwezi mmoja na nusu, miezi miwili. So tenga hela yako, jinyime, subiri mvua iishe, anza ujenzi wako. Lakini namba 7, tafuta fundi sahihi. Hapa kwenye mafundi sahihi mara nyingi wadau wetu wanakuwa wanapigwa sana, wanakuwa wanaumizwa sana kuhusiana na mafundi ambao sio sahihi. Na hii ni kwa sababu watu wamekuwa wanapenda rahisi sana. Unajua fundi chipa ndo fundi anaoumiza sana matajiri, kwa sababu utampa pesa kidogo alafu yeye kazi hatoimaliza, na mwisho wa siku mtaanza kusumbuana, na wewe bajeti yako utakuwa ushaipangilia kwa huyo fundi, kwa huenda labda hiyo pesa nyingine ya kumuita fundi mwingine ukawa hauna, ukawa sasa ni mtu ambaye unauchukia ujenzi na hautamani, kwa maana utakuwa umejitia loss na unaingia kwenye majanga makubwa sana. Lakini namba 8, fanya baadhi ya mambo wewe mwenyewe. Hakikisha kuna baadhi ya vitu vifanye wewe mwenyewe, sio unaagiza. Hata kama unaagiza, kama labda uko Ulaya, uko Uarabuni, lakini at least kuna vitu uwe unavifanya wewe mwenyewe. Yani tafuta muda, rudi mara moja, angalia jambo lako linaendaje na nini, vitu kama hivyo. Hakikisha kuna baadhi ya vitu vya msingi kabisa uvifanye wewe mwenyewe. Ununuzi wa kiwanja ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu sisi wa Afrika tuaminiani. Unaweza ukatuma pesa kwa ndugu, kwa baba, kwa mama, kwa mjomba, mwisho wa siku pesa akala. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na ndugu wanatuumiza sana, hasa kwa ndugu zetu ambao wapo Ulaya, wako Uarabuni, watu wanalalamika mno. Watu wanatuma pesa Afrika, watu wanatuma pesa kwa ndugu zao wawafanyie vitu vyao, lakini mwisho wa siku vitu wanavyovikuta ni tofauti na matarajio yao. Kwa hiyo hakikisha baadhi ya vitu vifanye wewe mwenyewe. Mimi vilio hivyo navipata vingi sana. Mimi kuna watu nawajengea nyumba wananiambia kabisa sitaki hata mama yangu ajue, kwa sababu washamuumiza sana. Bora kumwamini mtu baki kuliko ndugu yako. Lakini jambo la 9, tumia tena malighafi. Tunafahamu hapa kwenye malighafi mafundi, sisi mafundi wengi ni waharibifu. Unakuta fundi anajenga, anakata tofali kipande, alafu kile kipande alichokikata tena hakitumii kwenye kipande kinachofuata, anakata tena tofali jingine. Kwa hiyo hakikisha fundi uliokuwa naye unampa elimu, unamwambia bwana, mimi sina pesa, kwa hiyo naomba hizi malighafi zangu hizi uzitumie pia, kwa sababu mimi najenga kwa budget. Umeniambia nilete tofali 500, nimeleta tofali 500. Kwa hiyo mimi nitakuwa sina uwezo tena wa kujenga na kuweza kununua tofali Nyingine. Kwa hiyo ukimpa maneno hayo fundi akimuingia atakuwa anabana budget kwenye materials yako na ataweza kutumia hata hizo mali ghafi. Lakini jambo la 10 na la mwisho, zingatia kanuni za ujenzi. Watu wengi wamekuwa hawafati kanuni za ujenzi na hiki ni kilio kikubwa sana. Baadaye mtu analia kwa sababu nyumba inatoa kreki, baadaye mtu analia ukuta wa nyumba yake unabomoka kwa sababu hakufata kanuni za ujenzi. Ratio aliotumia ndogo kwa kutaka slope, kwa bwana mifuko miwili tu inatosha bwana na nini. Usibane bajeti kwenye ujenzi. Misingi na kanuni zifatwe, hata kama unahitaji kujenga kwa gharama nafuu, lakini kanuni zifatwe za ujenzi ili baadaye isije ikakukosti kwenye kuifanyia repair za mara kwa mara nyumba yako. Mimi nimekuja na elimu hiyo, na hiyo ni elimu nzuri sana. Zingatia mazingatio hayo ili uweze kupata nyumba bora na uweze kufanya mapunguzo ya gharama za ujenzi kwenye nyumba yako. Mimi naitwa Mr. House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Lakini pia kama unahitaji ramani tupigie kwa simu namba 0659877756. Unaweza ukatucheki kupitia WhatsApp kwenye namba hiyo hiyo. Lakini pia mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.